Bwana Yesu asifiwe. Sauti zimekuwa za chini sana. Mimi na kasumba. Nataka unitie moyo huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na kishindo cha namna hiyo. Yaani kuwe na kishindo kwamba watu tuliokombolewa tuko mahali hapa. Amen. Haiwezi kuwa siku ya tofauti kama tumezolota hivyo. Lazima kuonekane kweli tuna furaha nyumbani mwa Bwana. Amen. Vizuri sana. Awali yote nimshukuru Mungu, yeye aliyekupa neema, aliyenipa neema kwamba Jumapili ya mwisho mwaka huu 2024 tuko pamoja mahali hapa. Hii ni neema tu ya Mungu. Sikutarajia kama ningekuwako mahali hapa siku ya leo. Haleluya. Ni vema nikijitambulisha. Mchungaji hajanitambulisha, basi nitumie nafasi hii kujitambulisha, si ndio? Vizuri sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Onesmo Gideon. Ni mchungaji na mwangalizi wa makanisa ya Eklesia kule Mozambiki. Na ndio maana nikasema ni kwa neema tu niko mahali hapa asubuhi ya leo. Ingewezekana ningekuwa Mozambiki au pengine popote, lakini imempendeza Mungu ni wako mahali hapa. Amen. Nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya babangu Askofu Mkuu Winston Mandota pamoja na mamangu Florence Mandota. Lakini pia nishukuru washirika wote na watumishi wa Mungu wote mlioko Tanzania. Siku chache zilizopita mmetusapoti kwa kiwango kikubwa kufanya ule mkutano wa Injili kule Mozambiki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Ninazo salamu nyingi sana kutoka kwa ndugu zetu wa Mozambiki ambazo kwa wingi wake nashindwa kuelezea tu zaidi ya kusema neno moja, ndugu zetu wamewasalimu sana. Wanatamani siku moja waweko mahali hapa, na ninaamini hiyo siku inakuja bila shaka. Ndiyo. Basi niko mahali hapa ili tushirikishane maneno ya Mungu. Nimekuwa na lugha nilizozoea kule, lakini bado nitajitahidi kufundisha kwa lugha ya Kiswahili pia. Maana naweza nikakosa mtafsiri, basi ngoja nijitahidi kufundisha kwa lugha ya Kiswahili. Pale tulipo sasa, tuinamishe vichwa vyetu, tumuombe Mungu. Mungu mwema, asante kwa ajili ya siku hii mzuri ambayo kwayo sisi wanao wa kike na wa kiume umetupa upendeleo kumaliza mwaka huu tukiwa imani mwako siku hii ya Jumapili ambayo ni ya mwisho kabisa ndani ya mwaka huu wa 2024. Angalia Baba, tumetoka mbali na karibu. Hata nami mtumwa wako sikuzani wala sikuwaza kama ningekuwa kwenye madhabahu hii siku nzuri ya leo. Kwa sababu hiyo basi, Bwana, chwa yale yaliyo yako na ukatupashe habari. Na kwa kila anayekwenda kusikia na kujifunza, Bwana, mpe neema ya kuelewa kwayo, na zaidi ya kuelewa, tupe neema ya kuyaishi na ya kuyatenda. Hiyo ndiyo itakuwa faida kwa kila mmoja mmoja wetu kuja mahali hapa siku njema ya leo. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwani ninaamini itakuwa hivyo hata na kuzidi, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa cha somo, Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Neno letu la msingi tunalipata katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 9 mstari ule wa 23 mpaka ule mstari wa 24. Yeremia ile sura ya 9 mstari ule wa 23 mpaka ule mstari wa 24. Biblia inasema maneno haya. Bwana asema hivi: mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hatupo. Mazoea na tabu. Mungu kupitia kinywa cha nabii Yeremia anazungumza na sisi maneno haya. Ingawa mistari yetu tutakwenda kuiangalia ni miwili, lakini ndani ya mistari yako mengi sana ya kujifunza. Kama isingetosha, inawezekana hata muda ukawa mchache kutokana na umuhimu na wingi wa mafunuo ambayo Mungu anataka tujifunze siku nzuri ya leo. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Jisifu kwa sababu unamjua Mungu. Tukiangalia hatua kwa hatua kwenye mstari wa 23, yako maisha ambayo wengi wetu yanatusukuma kujisifu kwayo. Maisha hayo yanawezekana ni maendeleo ya kimwili, kwamba ni mafanikio katika masomo yako, ni mafanikio katika ndoa yako, mafanikio katika maeneo kadha wa kadha. Katika hayo ni kweli wengi wetu tumekuwa tukijisifu. Vile vile kama Biblia ilivyoandika na tunavyosoma kwenye mstari huu wa 23, wako wenye hekima wanajisifu kwa sababu ya hekima walionayo. Na inafika mahali wanaweza kusema kwamba hakuna mwenye hekima kama mimi. Silo tu, wako wenye nguvu. Inaweza ikawa ni nguvu ya uchumi, sawa. Inaweza ikawa ni nguvu wakati mwingine hata nguvu za giza, kwamba kwenye eneo hili la Luguluni mimi ni mwenye nguvu, mimi hawaniwezi, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Mtu wa namna hiyo akajisifu kwa nguvu hizo, kwake anaona ni fahari. Lakini hiyo haitoshi. Tumeona Biblia ikisema yuko anayejisifu kwa sababu ya utajiri wake. Je, kanisa, watu wa namna hii wapo hawapo? Nauliza tena, watu wa jinsi wapo hawapo? Wapo, eh? Si ndio? Wapo. Aha. Watu wa jinsi wapo, lakini inawezekana vile vile tupo. Wanaweza wakawepo, lakini vile vile inawezekana tupo. Sio dhambi. Mpaka usiogope. Sio dhambi.
Labda tu pale utapojisifu, kwa wale ambao wanajisifu labda kwa sababu ya nguvu za giza, ndio unaweza ukasita kusema nipo. Si vibaya ukajisifu kwa sababu ya utajiri ulionao, kwa sababu ya hekima ulionayo, kwa sababu ya urembo ulionao, kwa sababu ya chochote ulichonacho, sio shida. Lakini je, tujisifu kwa ajili ya hayo? Je, tupoteze muda kujisifu kwa ajili ya hayo? Jibu ni la. Majira haya tulio nayo, siku hii ya leo, Mungu anataka tutafakari kwamba kujisifu kwetu kuwe tu kujisifu katika kumjua yeye na kumfahamu katika jina la Yesu. Amen. Hilo ndilo Mungu anataka kutoka kwangu. Hilo ndilo ambalo Mungu anataka kutoka kwako. Hekima wamekuwa nayo watu wengi, hekima ya kibinadamu, wakajisifu, wakasifiwa, wakawa maarufu, wakajulikana. Lakini yaweza kuwa ni hekima tu ya kibinadamu ambayo mwisho wake ndio hivyo, tunaishia tu kujulikana, sifa. Inawezekana katika hekima hiyo Mungu asiwe na sehemu ya kutufahamu wala kutujua. Angalia maandiko tunavyoyatafakari. Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 4 mpaka wa 7. Mithali, tunasoma kitabu cha Mithali sura ile ya 3 mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili mzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe, wala njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Haleluya, haleluya. Hekima yoyote ya kibinadamu haisaidii kitu. Ufahamu wowote ule wa kibinadamu pasipo kumjua Mungu, pasipo kuepukana na uovu, ni sawa na bure. Heri tuwe na hiyo hekima, lakini wakati huo tuepuke uovu na kumjua na kumfahamu Mungu aliye hai. Hapo itakuwa heri kwangu na kwako. Amen, amen. Lakini hekima yoyote ile ya kibinadamu iliyo mbali na kuepukana na uovu, iliyo mbali na kuto kumjua Mungu wala kumfahamu, hiyo ndugu zangu haitatusaidia kitu. Leo tunapokwenda kwenye Jumapili yetu ya mwisho wa mwaka huu, tutafute sifa impendezayo Mungu. Na leo sifa ni moja tu, kumjua yeye na kumfahamu. Kumjua yeye na kumfahamu. Hizi hatua mbili tunatakiwa kuwa nazo. Lazima tufanye jitihada kufikia hatua hizi mbili. Kwanza kumjua, pili kumfahamu, au kumfahamu na kumjua. Ukiangalia hayo maneno kwa lugha yetu ya Kiswahili, unaweza ukaona kama ni neno moja tu lenye maana moja. Kufahamu, kujua. Kumfahamu, kumjua. Lakini hata kama ni Mozambiki, lakini Kiswahili kwa sehemu na kifahamu.
Ikiwa na maana kwamba kuna kufahamu lakini kuna kujua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Isiishie tu kumjua Mungu peke yake. Twende hatua nyingine, tufike mahali tumfahamu. Isiishie tu kumfahamu, tupige hatua tufike mahali tumjue kama alivyo. Tumjue kama alivyo. Tumfahamu kama alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuambie, tukifika mahali pa kumfahamu Mungu na kufika mahali pa kumjua, haitatupa shida. Haitatupa shida. Haitatupa mashaka. Haitatupa wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Shida wengi wetu tumeishia aidha kumjua tu, ila hatujamfahamu. Aidha wengi wetu tumeishia kumfahamu, hatujamjua bado. Sasa tunatakiwa kumjua Mungu na kumfahamu. Sasa twende hatua kwa hatua, ili leo tunapokwenda kumaliza mwaka tukiwa Jumapili hii ya mwisho, hakika tutoke mahali hapa wote tukiwa tumemfahamu Mungu na kumjua katika jina la Yesu. Amen. Jambo la kwanza, kumjua Mungu na kumfahamu ni zaidi ya kusema tumeokoka. Kusema tu nimeokoka si kigezo cha kumfahamu Mungu na kumjua. Si swala la kuhudhuria ibada zote. Hiyo peke yake haitoshi. Hiyo peke yake haitoshi. Kumfahamu Mungu na kumjua ni mpaka pale tutakaposhika amri za Mungu. Haleluya. Haleluya. Pale tutakaposhika amri za Mungu na kuziishi na kuwa sehemu ya maisha yetu, hapo maandiko yanasema tutakuwa tumemjua Mungu. Tutakuwa tumemjua Mungu. Tutakuwa tumemfahamu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia barua ya kwanza ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Angalia maandiko yanavyotufundisha. Sura ile ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana, samahani kidogo. Tuangalie kwa makini juu ya neno hili kwamba tunatakiwa tumjue Mungu baada ya kushika amri zake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 3 mpaka wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 4. Biblia inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye ninamjua, wala azishiki amri zake, ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu na kumfahamu lazima kuwe sambamba na kushika amri za Mungu na kuzitenda. Hapo ndipo tutakapojulikana, ndipo itakapohesabika kwamba kweli tunamjua Mungu. Tafsiri yake ni nini? Ni pale Tutakaposhika maagizo ya Mungu bila kuchagua ya kufanya, bila kuchagua neno, huku tukichuja mbu na kumeza ngamia. Haleluya. Haleluya. Kwamba maagizo ya Mungu yatatufanya kutokwenda mkono wa kuume wala mkono wa kushoto, kwa sababu aliyetuagiza tunamjua, aliyetuagiza tunamfahamu, aliyetuagiza tunamjua, yuko ndani mwetu, anaishi ndani mwetu, kwamba amri zake kwetu sio mzito. Hapo tutajulikana kweli tunamjua huyo Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema si swala la kusema nimeokoka, si swala la kusema ninakuja ibadani, kushika amri za Mungu. Si hilo tu, Mithali sura ya pili. Mithali sura ya pili. Mithali sura ile ya pili. Angalia jinsi ambavyo tutajifahamu, tutajua ya kwamba tunamfahamu Mungu na kumjua. Mithali ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Mithali sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Mwanangu, kama ukikubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Haleluya. Na kupata kumjua Mungu. Ndugu zangu, huyo Mungu mwenyewe maandiko yanasema ametupa akili ili tumjue. Ametupa akili. Kwa hiyo ni lazima tuichangamshe akili yetu, tuisukume akili yetu, tufike mahali pa kumjua Mungu na kumfahamu. Lazima, kwa sababu amesema ametupa akili ili tumjue. Tena maandiko yanasema tumjue Mungu aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Twende hatua kwa hatua. Angalia maandiko yamesema tumepewa akili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari ule wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili. Ametupa nini? Ametupa nini? Ametupa nini? Hebu rudia kwa nguvu zaidi. Ametupa nini? Ametupa akili. Hiyo akili ametupa, maandiko yanasema ili tumjue. Angalia kwa makini. Ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa nini? Na uzima wa nini? Na uzima wa nini? Ndiyo, huyu ndiye Mungu wa kweli. Sasa nani nyakati hizi anataka kukuyumbisha? Nani nyakati hizi anataka kukubabaisha? Wakina nani wanataka kugeuza akili zako ziwe mbovu? Wewe shikilia hapa hapo kumjua huyu Mungu wa kweli. Simama hapo hapo.
Kwa Mungu huyo wa kweli. Simama hapo hapo, dumu kwa Mungu huyo wa kweli. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndiyo, ndiyo. Sasa Mungu huyu baada ya kutupa hizo akili, anataka tupige hatua zaidi, tufike mahali tumjue na tufahamu. Lakini pana kitu cha kujifunza. Pana kitu cha kujifunza. Pamoja na wengi wetu kupewa hizo akili, nataka nikwambie bado hatujamfahamu Mungu na kumjua. Bado hatujamfahamu Mungu na kumjua. Ni mpaka pale tutakapofunuliwa. Ikibidi funuliwa leo. Ikibidi funuliwa leo. Ikibidi funuliwa leo. Ndugu yangu, nataka nikuambie maneno ya kweli. Jambo hili lilikuwepo hata kwenye kanisa la Waefeso. Aidha waliishia kumjua tu Yesu bila kumfahamu. Aidha walimfahamu pasipo kumjua. Unajua, mtu ukimjua na kumfahamu utakuwa na uwezo hata wa kumwelezea pasipo kigugumizi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwamba unanijua Mchungaji Onesmo, una uwezo hata wa kunitolea historia fupi. Nilimjua hivi, nikamfahamu hivi, ikawa vile, ikawa vile, ikawa na hivyo, ikawa na hivyo, na ndivyo alivyo, na ndivyo alivyo, na ndivyo alivyo, na ikabaki kuwa hivyo ndivyo alivyo. Haleluya. Sasa leo wengi wetu hatumfahamu Yesu. Ndio maana kutoka kwenda kumwelezea Yesu kwako inakuwa shida. Ni kwa sababu umeishia kumjua tu, hujamfahamu. Na ndio maana nikakwambia maneno haya unaweza ukaona kama ni neno moja lenye maana moja. Hapana, hapana. Unaweza ukanijua lakini usinifahamu. Kweli si kweli? Nauliza kanisa, kweli si kweli? Hivi ndivyo tulivyo wengi katika kumjua Yesu au kumfahamu. Tumeishia hatua moja tu. Unashindwa kumwelezea Yesu kwa sababu hujamfahamu. Umeishia kumjua tu. Lakini kama una uwezo wa kumwelezea mwanasiasa fulani, ukatoa na historia yake, ukahakikisha, ukathibitisha, ukajipiga kifua, hivi ndivyo ninavyomfahamu, hivi ndivyo ninavyomjua. Oh, zaidi sana mjue Yesu leo. Zaidi sana mfahamu Yesu leo. Zaidi sana mfahamu Yesu leo. Zaidi sana mjue Yesu leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Waefeso walikosa ufunuo huu. Hii inawezekana hata kanisa la Mungu leo limekosa ufunuo huu. Ndio maana kwako ni aibu kumshuhudia Yesu kwa watu wengine. Ndio maana mwaka huu umeshindwa hata kuzalisha mtoto mmoja wa kiroho. Ni kwa sababu humfahamu Yesu. Leo mfahamu Yesu mchana wa leo. Leo mfahamu Yesu mchana wa leo. Na wewe unayetufuatilia popote pale unapofuatilia somo hili, hebu tafuta kumjua Yesu na kumfahamu. Tafuta kumjua Yesu na kumfahamu. Waefeso mpaka maombi ya Paulo ndipo wakafunuliwa macho. Wewe unayetutazama, wewe unayetufuatilia, namuomba Mungu leo akupe ufunuo wa kumjua Yesu na kumfahamu katika jina la Yesu. Na wewe unanifuatilia kwenye ibada hii mahali hapa, ninamwomba Mungu kama Mungu alivyomwomba Paulo kwa Waefeso, akaomba kwamba Bwana wape ufunuo wakujue. Oh, nami pia ninaomba watu hao wakujue, watu hao wakufahamu, watu hao wakujue, Watu hao wakufahamu, watu hao wakujue ulimwenguni kote, dunia yote wakujue na kufahamu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Angalia maandiko wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 19. Angalia, jambo hili linahitaji ufunuo. Jambo hili linahitaji ufunuo. Wa Efeso sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 mpaka ule mstari wa 19. Angalia kwa makini. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Sikiliza kwa makini. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, hawape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika nini? Katika nini? Katika nini? Katika kumjua yeye. Katika kumjua yeye. Katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Haleluya. Haleluya. Umesikia kanisa la Efeso mpaka likapata maombi wapate ufunuo wa kumjua yeye. Ndivyo linavyohitaji kanisa la nyakati ya leo. Narudia, ndivyo linavyohitaji kanisa la nyakati ya leo, kwamba tupate ufunuo. Umeona hapo, uko utajiri, uko uweza, iko nguvu, ziko mamlaka zilizoko ndani ya huyo ambaye tunahitaji kumfahamu na kumjua. Haleluya. Sijui kama umepata ufunuo. Sijui kama umepata ufunuo. Tukimfahamu tutaelezea uweza ulioko ndani yake. Tukimjua tutaweza kuwaambia wengine utajiri na utukufu na urithi ulioko ndani yake. Haitakuwa jambo gumu. Haitakuwa jambo la kutushinda. Shida ni kwamba bado na sisi hatujapata huo ufunuo. Kwa yeyote mwenye kumjua Yesu na kumfahamu, ndio maana utamwona kwake haimpi shida kuhubiri kwenye gari, kwake haimpi shida kukutana na watu ambao hawamjui Yesu akawaacha salamu. Lazima atawaambia habari za Yesu. Lazima. Lazima. Kwamba muda wote anafukutwa kumwelezea yeye anayemjua, kumwelezea yeye anayemfahamu, kuwatambulisha wengine yule ambaye yeye ametangulia kumjua na kumfahamu. Sasa leo tunakwenda kumalizia mwaka, Jumapili yetu ya mwisho. Unajisifu kwa lipi? Sawa, umejisifu, umetimiza malengo, kwamba ulijiwekea malengo fulani Januari mpaka Disemba, sawa. Na wengine wamekutumia salamu za pongezi kwamba malengo yametimia, mipango imekwenda sawa. Lakini je, malengo ya rohoni nayo yametimia? Mipango ya rohoni imefika kwenye malengo? Na wakati mwingine Wakati tunajiwekea malengo hayo ya kimwili na mipango ya kimwili, wengine wetu hata kujiwekea hayo malengo na mipango ya kiroho hatumo kabisa. Kweli si kweli? Tuseme wazi, kweli si kweli? Tunakwenda tu mambo ya rohoni, twende tu mpaka tusimamiwe, mpaka tuelekezwe, mpaka hivyo. Lakini kuweka malengo, kuweka kama mpango kazi, kuweka kama ni wajibu wetu, wengi wetu hatuko hivyo. Sasa tunajisifu kwa lipi leo tunapomalizia Jumapili hii ya mwisho? Je, hata ile kujisifu kwamba unamjua Mungu, unamfahamu Mungu, hii kwako imekaaje? Lakini wenzetu haikuwapa shida. Mitume waliotangulia haikuwapa shida. Walifika mahali wakamjua Yesu kama alivyo, wakamfahamu Yesu kama alivyo. Na kwa sababu hiyo Yesu akaendelea kujidhihirisha kwao. Yesu akawa pamoja nao. Mpaka Mtume Paulo anasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, kwamba alifika viwango vya kumjua na kumfahamu. Amen. Amen. Mpaka anakusii wewe, mpaka ananisii mimi, nami nimfuate yeye kama alivyomfuata Kristo. Silo tu, tukifika viwango vya kumjua Yesu na kumfahamu, ndani mwako utaona fahari kumtumikia Yesu. Ndani mwako utaona burudani kumtumikia Yesu. Ndani mwako utaona furaha kuishi ukimtumikia Yesu, kwa sababu haikupi shida. Umekwisha kumjua, tena umekwisha kumfahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta, tafuta kumjua Yesu, tafuta kumfahamu Yesu. Hakika itakuwa fahari maishani mwako. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 31. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza. Angalia kwa makini maneno hayo. Tusome ule mstari wa 26 mpaka mstari wa 31. Biblia inasema maneno haya: maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa. Angalia kwa makini maneno haya. Bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avitishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na kwa haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama alivyoandikwa, yeye aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Haleluya, haleluya. Yeye aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Hawezi kuona fahari kama huyo Bwana mwenyewe hujamfahamu na kumjua. Huwezi kuona fahari juu ya huyo Bwana kama haujamfahamu na kumjua. Fahari itakuwa kwako pale utakapomfahamu na kumjua. Na ndio maana kila ukitoka hutanyamaza, bali utapiga kelele, utapiga kelele, utapiga kelele. Wakati wengine wanapiga kelele kwa ajili ya wachezaji, sio kwa ajili ya Yanga, kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya sijui ubaya ubwela, wewe utapiga kelele kwa ajili ya Bwana. Wewe utapiga kelele kwa ajili ya Bwana. Nasema wewe utapiga kelele kwa ajili ya Bwana, na hiyo itakuwa fahari yako, na hiyo itakuwa fahari yako, na hiyo itakuwa fahari yako. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mitume waliotangulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Wakati wengine wanaona fahari kuwaelezea wanasiasa, kuzungumzia habari ya chama, kuzungumzia Manchester, sio kuzungumzia sio nini. Oh, wewe utaona fahari kumzungumzia Bwana, lakini kwa sababu umemfahamu na kumjua. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, silo tu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 17. Jambo hili kwako litakuwa fahari na litakuwa la furaha kwa sababu unamjua yeye na kumfahamu. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 17. Angalia maneno hayo. Kwa faida, hebu angalia, tuanze na mstari ule wa 16, itakuwa vizuri zaidi. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 16 mpaka wa 17. Hata kuihubiri Injili katika nchi zilizo mbele kupita nchi zenu, tusijisifu katika kipimo cha mtu mwingine kwa mambo yaliyokwisha kutengenezwa, lakini yeye ajisifuye ajisifu katika Bwana. Haleluya. Yeye ajisifuye ajisifu katika Bwana. Oh, ninapokuwepo Mueda, oh, ninapokuwepo kule Mwidumbi Mozambiki, ninapokuwepo Pemba, kwangu ni fahari kwa ajili ya Bwana. Unakuja Tanzania unasema, hey, sasa wewe unaishije kwenye nchi ya mapigano kama hiyo? Unaishije kwenye nchi ya machafuko kama hiyo? Wewe, mimi naishi kwa ajili ya Bwana. Naishi kwa ajili ya Bwana. Naishi kwa ajili ya Bwana. Na kwangu naona fahari kumhubiri Yesu katika nchi ya namna ile. Kwangu ni fahari. Ni kweli yako machafuko, ni kweli kuko migogoro, lakini huko huko kwangu ni fahari kumhubiri Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, kwamba kwangu mimi ni fahari, na nikijua kwamba yale machafuko mimi hayawezi kunipata madhara kwa bahati mbaya. Yakinipata, huo umri mtimilifu umefika, basi itabaki kuwa hivyo, lakini hayawezi kunikuta mpaka nimalize ile kazi imetupeleka Mozambiki. Kwangu ni fahari. Ndugu wanasema hiki, jamaa wanasema hili, hii wanazungumza hivi, hii inakuwa wakiniona siku mbili Tanzania, siku ya tatu Mueda. Tunaendelea. Kwetu ni fahari kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, silo tu, mitume waliotutangulia walifika mahali kwa sababu ya kumfahamu Yesu na kumjua, kwao ilikuwa fahari, hata kwenye misukosuko, hata kwenye shida. Mpaka Petro anafika mahali, tuwatii wanadamu au Mungu? Anauliza, tuwatii nani? Wanaambia, msihubiri tena kwa jina hilo, msizungumze tena habari za jina hilo. Anambia, wewe, sisi fahari yetu ni kulitaja na kulihubiri jina hilo, kwa sababu tunamfahamu na tunamjua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sambamba na hilo, Wao wakawa mashahidi, wakawa mashuhuda. Sikilize kwa makini tunapokwenda kumalizia. Wenzetu wakawa mashahidi wa Kristo, wanashuhudia walichokiona, wanakishuhudia walichokisikia. Je, wewe unashindwaje kama Yesu yupo na unasema unampenda sana Yesu? Maana ndio kauli yetu mbili. Nampenda sana Yesu. Ndiyo, unampenda. Je, wewe nawe ni shahidi? Je, wewe nawe unashuhudu? Unashuhudia? Kwako itakuwa rahisi kumshuhudia huyo Yesu? Na kama sivyo, unakwama wapi? Unashindwa wapi? Wenzetu walikuwa mashahidi, wakautoa ushuhuda ambao hata wewe unacho cha kuambia wengine kwamba huyo Yesu yupo, huyo Yesu anaokoa. Wa kwanza wao ni mimi, ni mimi, ni mimi. Wa kwanza wao ni mimi, ni mimi. Wa kwanza wao ni mimi. Sasa shida inakuja wapi? Ikiwa kweli tunamjua, tunamfahamu, ametuokoa, tunaferi wapi? Tunaferi wapi? Shida iko wapi? Wenzetu walijipiga kifua kila walipoingia, kila walipotoka, wanasema sisi ni mashahidi wake, sisi ni mashahidi wake, sisi ni mashahidi wake. Tumeona na tunashuhudia, tumeona na tunashuhudia mbele za watu na mbele za Mungu tunashuhudia, huyu ndiye Yesu, huyu ndiyo Yesu, huyu ndiyo Yesu, huyu ndiyo Yesu, huyu ndiyo Yesu. Ndivyo inavyotakiwa na kwetu pia, ili utukufu wa nyumba hii uwe mkuu kuliko ule wa kwanza. Lazima tutoke tuwe mashuhuda. Kama watu tunamfahamu Yesu, kama watu tunamjua Yesu, lazima tutoke tuwashuhudie watu juu ya matendo makuu, juu ya utajiri wake, juu ya uwezo wake, juu ya nguvu zake. Tuwaambie watu, tuwajulishe watu. Tunapomaliza mwaka, tunapoenda kuanza mwaka, lazima tuwe mashuhuda, lazima tuwe na mipango kazi, lazima tuweke malengo, lazima tuwajulishe watu kwamba yuko Yesu, yuko Yesu, yuko Yesu ambaye ninamjua na kumfahamu katika jina la Yesu. Amen. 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 Lazima tuwe hivyo. Tutaona matokeo. Tutaona matokeo. Lazima tutaona matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia maandiko, wenzetu walikuwa mashuhuda. Wenzetu walikuwa mashuhuda. Tunaferi wapi kanisa la Mungu? Tunashindwa wapi? Tuna kila kitu. Teknolojia ndio hiyo imekuwa. Tunaferi wapi? Oh, lazima tutoke. Tunapomalizia leo Jumapili, hakika jambo hili liwe ndani mwako, lifukute ndani mwangu, hatimaye oh Yesu wetu akajulikane na wengine. Amen. Luka sura ile ya 24. Luka sura ile ya 24 tunasoma mstari wa 44 mpaka ule mstari wa 48. Luka sura ile ya 24. Injili ya Luka sura ile ya 24 tunasoma ule mstari wa 44 mpaka ule mstari wa 48. Biblia inasema maneno haya. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa ningali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo aliteswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndimi mashahidi wa mambo hayo. Haleluya. Nanyi ninyi mashahidi wa mambo haya. Yesu unaye. Unakosaje kumshuhudia? Unakosaje kuwa shahidi mwaminifu kiasi hicho? Lazima tuwe mashahidi wa Kristo Yesu, tuliyoyaona na tunayoyajua. Haleluya. Yaliandikwa haya, na jina hilo umeliamini, jina hilo limekuokoa, na kama limekuokoa, unacho cha kusema kwa mwingine, unacho cha kusema kwa wengine. Haleluya. Kinyume chake, jihoji mwenyewe. Kinyume chake, jithibitishe mwenyewe kwamba kweli unayo huyo Yesu. Labda hapa ndipo pa kujiangalia. Lakini wenzetu waliendelea kubaki kuwa mashahidi. Twende tuangalie maandiko machache yaliyosalia. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya pili, tusome ule mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 33. Yesu huyo Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Haleluya. Huu ni ushuhuda. Wanatoa ushuhuda. Hiki mnachokiona amekimwaga kwetu, amekiachilia kwetu, ametuachia ili tushuhudie kwamba yuko mwanaume Yesu ambaye tunamjua na kumfahamu. Haleluya. Haleluya. Kwamba yuko mwanaume Yesu, yeye alikufa akafufuka, lakini alipoondoka ametumwagia hiki mnachokiona, hiki mnachokisikia, haya mnayoyaona. Haleluya. Haleluya. Tukimjua na kumfahamu, tutakuwa na uwezo huo huo wa kumwelezea hivyo. Na ni kweli, mtu akisogea anaona, mtu akisogea anaona, mtu akisogea na yeye anaokelewa, na yeye kesho anakuwa shahidi wa wengine. Haleluya. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka ule mstari wa 33. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka wa 33. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapakuwa mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Haleluya. Sasa mangapi Yesu amefufua kwenye maisha yako? Mangapi Yesu amefufua kwenye ndoa yako? Mangapi Yesu amefufua katika maisha yako yote? Je, unakosa la kuelezea? Inakuwaje unakosa kuwa shahidi? Bila shaka tulikosa ufunuo. Leo pokea ufunuo huu. Nasema leo pokea ufunuo huu. Leo mfahamu Yesu na kumjua. Leo mfahamu Yesu na kumjua. Kisha hebu kuwa shahidi wa wengine, kumwelezea juu ya matendo makuu anayafanya. Hata kama hajayafanya kwako, eleza matendo makuu yanayofanywa kwa wengine mahali hapa na penginepo, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Ndiyo, Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 14 mpaka wa 15. Matendo ya Mitume sura ile ya 22 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari ule wa 14 mpaka wa 15. Akasema, Mungu wa baba zetu ametuchagua. Mungu wa baba zetu amekuchagua wewe upate kujua mapenzi yake na kumwona yule mwenye haki na kuisikia sauti tokayo katika kinywa chake, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote. Utakuwa shahidi wake kwa watu kwa kina nani? Utakuwa shahidi wake kwa watu gani? Utakuwa shahidi kwa watu wote wa mambo hayo uliyoyaona na kuyasikia. Haleluya. Haleluya. Utakuwa shahidi. Utakuwa shahidi. Sasa tunapoelekea kumaliza, angalizo, angalizo, nyakati hizi katika kumwabudu Mungu wako lazima umwabudu Mungu unayemjua. Sababu yuko Mungu, iko na miungu. Wako watumishi wa Mungu, lakini wako watumishi wa shetani. Kwa hiyo lazima tupambanue mambo. Lazima umwabudu Mungu unayemjua. Yesu akamwambia yule mwanamke, akasema, ninyi mnaabudu msichokijua. Nyakati hizi tulizonazo ni muhimu sana kuzingatia jambo hili. Narudia tena, nyakati hizi tulizonazo ni muhimu sana kuzingatia jambo hili, kwamba lazima tufike mahali tumwabudu Mungu tunayemjua. Lazima tuende ibada mahali ambapo anaabudiwa Mungu anayejulikana. Lazima tufike mahali tuone kwamba yuko mtumishi wa Mungu anayemhubiri Mungu aliye hai. Lazima tuwe na angalizo. Na ndio maana Yohana akasema tumepewa akili. Tumepewa akili kwamba tumjue Mungu wa kweli. Napokwenda kumalizia maneno haya, zingatia sana. Hata wewe unanifuatilia kwa mbali, zingatia wakati huu. Tafuta kumwabudu Mungu wa kweli. Wakati huu tafuta kukaa kwa mtumishi wa Mungu wa kweli. Tafuta kwenda kusali mahali ambapo kweli, yani Kristo mwenyewe anahubiriwa kweli kweli, si vinginevyo. Hapo utamfahamu Mungu na kumjua. Tumalizie kwa maandiko haya, Yohana sura ile ya 4 mstari wa 22. Yohana sura ile ya 4 mstari wa 22. Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 22. Yohana sura ya 4 mstari wa 22. Ninyi mnakiabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Tafsiri yake ni nini? Kuabudu kwetu lazima kuambatane na maisha ya wokovu, si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kumwabudu Mungu wa kweli ambaye tunafahamu na kumjua, kuabudu kwetu lazima kuambatane na mtu kuokolewa. Huwezi kukaa kwenye dini ukasema unamwabudu Mungu huyu. Kule anaabudiwa Mungu mwingine ambaye kwao pombe sio tatizo, kuoa mke zaidi ya mmoja sio tatizo, kufanya hiki na kile kwao sio tatizo. Tumesema kumjua Mungu ni kushika amri zake. Haleluya. Haleluya. Lazima kuambatane na wokovu. Huwezi kukaa mahali ambapo wokovu hauhubiriwi, Yesu au dhambi haitamkwi wala kuzungumzwa. Hapo hakuna Mungu wa kweli. Hakuna Mungu wa kweli. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Lazima dhambi ikemewe waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, wokovu unaanzia kwa Wayahudi sawa, lakini umefika na kwetu. Lazima tumwabudu Mungu huku tukiwa tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunatakiwa kumjua na kumfahamu. Angalizo la mwisho.
Tukisha kumjua na zaidi sana sisi kujulikana na yeye, tusirudi kule tena. Nasema tusirudi kule tena. Nasema tusirudi tena kule. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Wagalatia, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ile ya 4 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Oh, lazima tuzingatie haya. Wagalatia sura ya 4 mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 9. Lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa, tuseme wote, bali sasa. Sema tena kwa nguvu, bali sasa. Tukiisha kumjua Mungu na zaidi sana kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge na yenye upungufu ambayo mnataka kuyarudia tena? Tafsiri yake, tumemjua Mungu wa kweli, tumemfahamu Mungu wa kweli. Kule ambako hakuna mafundisho ya kweli, tusirudie tena katika jina la Yesu. Tusirudie tena katika jina la Yesu. Tumejifunza nini mpaka hapo? Simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana. Ili tumalizie kujifunza na kuelewa vizuri kabla hatujamshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Hebu shika kitabu chako cha tenzi, angalia mafunuo haya yanavyoendana na tenzi namba 92. Waimbaji, naomba tuimbe kwa namna ya tofauti, tupigilie msumari kwenye somo letu la leo. Tenzi namba 92. Kila mmoja wetu zingatia jambo hilo, tuimbe kwa utukufu wa Mungu ili tushindilie msumari juu ya kile tulichojifunza. Tenzi